Lakini ni siku muhimu sana kwetu sisi wananchi wa kata hii ya Vingunguti. Ni siku ambayo tunakwenda kufanya maamuzi ya kwenda kuchagua viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuchagua mbunge, lakini pia kuchagua diwani ambao wote kwa pamoja wanakwenda kuwa wasimamizi wa maendeleo yetu. Tuna uhakika na kazi kubwa ambayo imefanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake. Tuna uhakika na kiongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli, kazi kubwa ambayo ameifanya katika miaka mitano iliyopita. Wazungumzaji waliopita wamezungumza, sitaki kurudia, lakini kwa mwenye macho na masikio anaona na anasikia kazi iliyofanyika katika sekta za afya, kwenye elimu, watoto wetu na vijana wetu wanasoma bila malipo, lakini kwenye miundombinu, lakini kila sekta kazi kubwa imefanyika. Lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, upo upotoshaji ambao umekuwa ukifanyika na wenzetu, sitaki kuwataja.
Rabia anakupita.
Wanasema maendeleo ambayo yamefanyika ni maendeleo ya vitu, lakini siyo maendeleo ya watu. Lakini ndugu wananchi wenzangu, hakuna maendeleo ya vitu bila kuwa na maendeleo ya watu. Tunaponunua ndege, zile ndege tafsiri yake zinaenda kuchangia kwenye kutengeneza ajira, ambao vijana ambao wanaenda kufanya kazi ni vijana wetu, lakini vinasaidia kutoa mapato. Hayo mapato ndio ambayo tunatoa kwenye elimu bure ambayo vijana wetu wanasoma. Tunatengeneza barabara ambayo sisi tunapita, tunatengeneza miradi kama vile machinjio ya kisasa. Lakini tunapojenga barabara hizo manake tunarahisisha usafiri, lakini yote kwa maendeleo ya watu. Pia maendeleo yote yanayofanyika kwenye sekta nyingine, lengo lake ni kuweza kurahisisha maisha ya watu. Kwa hiyo hao ambao wanapotosha, naomba tuwapuuze, na kwa kuonyesha kwamba tunawapuuza, twendeni tukawaadhibu kwenye sanduku la kura tarehe 28 ya mwezi wa 10. Lakini kazi hii Dr. Magufuli haifanyi peke yake, anahitaji wabunge. Wabunge ndio watu ambao wanamsaidia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitisha bajeti. Wote ni mashuhuda. Kila mwaka wakati wa bajeti inapopitishwa, wapinzani wote wamekuwa wakikataa kupitisha bajeti. Kukataa kupitisha bajeti maana tafsiri yake wanataka machinjio isifanyeje? Isijengwe. Wanapokataa kupitisha bajeti maana wanataka watoto wetu wasipate elimu. Wanapokataa kupitisha bajeti maana wanataka tusipate huduma za afya. Kwa hiyo naomba tumchagulie mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mama yangu, dada yangu Bonna Kamoli, mama shupavu ambaye amekuwa kinara katika kujenga hoja bungeni, amekuwa kinara katika kuchochea maendeleo kwenye jimbo hili la Segerea. Lakini mwisho kabisa tunaye kijana wetu Kumbilamoto. Kumbilamoto mimi nimepata bahati ya kufanya naye kazi nikiwa kwenye wilaya ya Ilala. Alianza kuwa naibu meya, lakini baadaye amekuwa meya wa manispaa. Na anapokuwa meya, tafsiri yake ni msimamizi wa maendeleo kwenye manispaa. Nyinyi ni mashuhuda. Manispaa yetu imekuwa kinara katika ukusanyaji wa mapato. Manispaa yetu imekuwa kinara katika utoaji wa mikopo wa vijana na kina mama. Manispaa yetu imekuwa kinara wa utekelezaji wa miradi. Lakini hayo yanafanyika ni kwa sababu ya usimamizi wa meya kwa kushirikiana na madiwani. Lakini Kumbilamoto ni mtu ambaye anafikika kwenye shida, kwenye raha. Kumbilamoto ni mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo msifanye makosa kuleta madiwani ambao hawatatusaidia kwenye kusimamia maendeleo yetu. Kumbilamoto tunamtegemea sana kwenye manispaa yetu. Na kama ingekuwa kuna diwani wa wilaya, basi Kumbilamoto angekuwa ni diwani wa wilaya. Lakini kwa sababu diwani ni wa kata, basi Kumbilamoto amekuwa diwani wa kata, lakini ambaye anasaidia kusimamia maendeleo kwenye wilaya yetu ya Ilala. Kwa hiyo mama zangu, kaka zangu, wazee wangu, tusifanye makosa tarehe 28. Naomba tumpatie kura nyingi za kishindo ili Chama cha Mapinduzi kiweze kuendelea kusimamia kazi ambayo imeanza kufanywa katika miaka iliyopita ya kuweza kuleta kasi ya maendeleo. CCM.